Viongozi wenu wamesema hapa tangu wakati ule mmeondolewa pale TANESCO. Mimi ile stand naifahamu, mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nafahamu kuanzia sisimizi zilivyokuwepo hapo. Nafahamu mpaka yenu pale. Nafahamu mpaka upande wa pili uliokuwepo pale. Kama ni kuhangaishwa kwa wafanyabiashara, kwa kweli wameshahangaishwa sana. Sasa wafanyabiashara, leo ni Jumatatu. Hebu naomba muendelee na kazi zenu. Halafu Jumamosi nitakuja. Lakini Jumamosi nakuja kufanya nini? Nataka nikamsikilize mtu wa DART. Nikamsikilize mtu wa LATRA. Nisikilize halmashauri ya Ubungo. Halafu kwa kuwa sio siri, Jumamosi nikija hapa waje na wao wanieleze mbele yenu wanachotaka kukifanya na namna wanavyojali ama kupuuza maslahi ya wafanyabiashara. Kwa hiyo lazima tuangalie ninyi ni wafanyabiashara. Na wakati mwingine mimi huwa nawaza, mimi tu peke yangu, lakini bila kumhusisha mtu, huwa nasema kundi hili hapo baadaye tutakuja kukaa. Halafu ninyi wafanyabiashara ambao ni kama mpo kwenye wafanyabiashara wadogo, mnakwenda kwa wafanyabiashara wakubwa, mnaweza mkaja pia kuiomba hata serikali kwamba sisi kwa sababu wakati fulani tunazungushwa zungushwa, labda mnatuona kama sio walipa kodi. Sasa tunataka tukubaliane, tunakaa hapa, hakuna anayetaka kuondoka na kodi tutalipa hivi. Mnakubaliana
Tayari. Tuko tayari.
kwamba badala kwamba hata wafanyabiashara wakubwa na wao wanamtukana machinga. Machinga yuko mbele ya duka, machinga yuko hivi na hivi. Sasa mnatakiwa baada ya muda mnakuja kuhitimisha safari, mnasema hivi, inawezekana mnatudharau labda kwa sababu mnatuona tulipi kodi, lakini mimi machinga nikinunua kitu kwako mfanyabiashara ukakata risiti, nimeshalipa kodi. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini mnaweza mkaja tena mkamwambia Mheshimiwa Rais Samia, hili kundi kwa sababu watu bado kama wanalidharau dharau, sisi tunakubaliana 1 2 3, mtuweke kama wafanyabiashara, lakini msitupige. Tunajua tunaweza tukalipa angalau 30,000 kwa mwaka, tunaweza tukalipa angalau 1000 hivi kwa mwaka, tunaweza tukalipa.
Sawa, sawa. Tuko tayari.
Na mnamwambia mama, sisi ni kundi linaloweza kuchangia ujenzi hata wa flyover 3. Jamani, uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo mimi niwaombe mambo mawili. La kwanza, endeleeni na hii biashara yenu hapa, fungueni hizi barabara zifanye kazi.
Sawa.
Lakini jambo la pili, naomba mnivumilie mpaka Jumamosi.
Sawa. Ndio.
Na kama Jumamosi itatokea jambo lolote litakaloingiliana, viongozi hawa nitawaachia mawasiliano yangu.
Tuambie. Sawa.
Nataka kuanzia kesho niwasikilize wote, na hata watu wa LATRA niwasikilize wote. Wala kabla ya Jumamosi wala kuna mtu akuondoka hapa, nitakuja mimi mwenyewe hapa hapa. Halafu nataka mambo yaje yawe kwa uwazi, tuambiwe jambo hili liko hivi, jambo hili liko hivi, jambo hili liko hivi. Ninyi mtoe mawazo. Kwa mfano, leo tuna kitu kinaitwa dira ya taifa. Wanapita mawaziri kuhoji wananchi kuhusu dira yao iwaje. Kwa nini dira ya mwendokasi haihoji mfanyabiashara hapa pawaje? Kuna nini kimejificha? Kwa hiyo tutakuja kujua baadaye kama kuna rushwa imepita mahali. Kama jambo ni jema, je, rushwa ya nini?
Sawa sawa.
Na viongozi wenu kwa sababu nao wanawajali nyie, Na wao wamesema hapana, tuwezi kuvutwa vutwa, tuna wenzetu, lazima tuwape taarifa vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.